Ya kwamba wokovu au kuzaliwa upya ni jambo linalofanyika mara moja. Lakini katika wokovu tukasema kunayo mambo ambayo ni ya kuendelea, ambayo kwa lugha nyingine ya Kimombo ama ya kithiolojia tunasema sanctification. We are justified by faith, but there is sanctification whereby we have to do something for our salvation. Lazima utende kazi ule wokovu ambao Mungu amekupatia. Huwezi kuokolewa kwa matendo yako, lakini usifikiri matendo yako hayata count. Matendo yako yata count. Ndio utaokolewa kwa neema, kwa imani utahesabiwa haki. Lakini baada ya kuhesabiwa haki, maandiko inasema ya kwamba eti Mungu ametuita kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tutende matendo mema. So baada ya kuokolewa kwa neema na kwa imani, unajua unaanza kufanyia kazi wokovu wako kwa njia ya kutetemeka na kuogopa. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka nikawaambia katika wokovu umeshatenda yanayotosha. You've done enough for your salvation. What have you done? Nothing. Yours is only to have faith in Christ, repent from your sin, and commit your life for Christ as the Lord. Kristo awe Bwana maisha yako. Na nikawaambia toba ina mambo matatu. Nitarudia hapo sana sana kwa sababu mimi najua watu wanapenda kuchezea hii neno toba. Hata kuna watu wamejiweka wanasema wanaendanga kwa toba sijui wapi una wapi penye maombi inaombwa vizuri katika toba. Na ni wakumbavu tu. Nitasema ni wakumbavu kwa sababu utapata mtu anaenda kutubu vitu ambayo inatakikana ajifunze kuziheshimu. Unaenda kutubu jirani yako, baadaye Biblia inasema penda jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Umeenda huko kwa toba unalaani. Hiyo ni toba ama ni ukumbavu? Hiyo ni ukumbavu. Na ukisema hivyo watu watasema huyu yako arrogant, ati ana kiburi. Kiburi gani? Mtu anayekuambia ukweli ni rafiki. He is your friend. Kwa sababu anakuambia ukweli. Kwenda kutubu huko ati jirani yako unasema, oh Mungu, fulani ananisumbua, piga yeye kiboko. Fulani ndio hiyo unafikiri uko sawa? Ukristo tulitengenezwa tuishi duniani, tujifunze kuishi kama watu ambao wanaweza kusameheana na kupendana, ili kwamba katika kulingana na kitabu chetu cha Warumi inasema kwamba Ukristo wetu uwe practical. Our Christianity should be practical. Romans 12 inasema kwamba na mtu ambaye amekukosea basi mtendee mema, mjibu kwa mambo mema, mfanyie vizuri. Hii ni kama kumwekea makaa kwa kichwa yake. Watu wanatoa wapi vitu zingine wenye wanafuata? Watu wanafuatanga vitu yenye si normal, vitu ambazo hazifanyi. Unajua shetani anaweza kuingilia, shetani anaweza kuingilia kanisa mpaka kanisa ikawa. Kuna wakati fulani watu walikuwa hapo wanasema huyu hakujangi matanga, sasa tutalipisha, tutaenda hiyo matanga yake. Nikamwambia hiyo si Ukristo. Na nyinyi wenyewe mnaweza kushuhudia saa hii kanisa letu ni la kuigwa, kwa sababu hatukuwa kanisa la kulipisha mabaya kwa mabaya. Kanisa letu imezika watu hata waendi kanisa. Watu wamewakataa, wanawadai pesa. Sisi tunaenda hapo free of charge. Tunasema nini? Tutazika huyu mtu, kuna sadaka tunataka. Imetusaidia hata tumepata washirika kwa hii kanisa, kwa sababu watu wanaona Ukristo in practical. They see this church practicing Christianity, practical Christianity. Oh, huyu atoangi sukari, kwa hivyo hatutamtolea. Inasaidia nini? Kuna watu walikuwa kwa hii kanisa ngumu kama mawe. Wakisikia kutolea mtu sukari tu ati ya kwenda kumpea pole, wanasikia uchungu. Lakini tumewapelekea sukari ikawauma.
Tumepelekea sukari ikafanya nini? Ikawauma. Siku hizi wanatoa. Hamuoni? Ukristo si vile watu wana practice. Na Mungu ametuita tuweze kupractice Ukristo. Kwa hivyo tulisema toba ni kutambua kwamba wewe ni mwenye dhambi, kuhusunikia hiyo dhambi na kuiacha, kugeukia Mwenyezi Mungu. That is true repentance. Bindu bindi bikhuza khuba tsikhwili, nutulia bilenje, nukoyana koyana khuli musiro, nutula makolole, nutuli wene ushilize ni mwoyo kwimboto, ushilize ni mwoyo kwimbilo. Wewe una waste energy tu huko. Hizo vitu unafanya ni yoga tu ya Wachina, sio Ukristo. Amen. Nafikiria tulielewana hapo namna hiyo, na tukakuja tukasema, kwa hivyo sasa unajua Ukristo, lazima umtambue pia Kristo mwenyewe, kwa sababu tulisema lazima uweke imani yako katika Kristo. Na nikagundua watu wengi hawana imani katika Kristo. Ukitaka ujue kama wewe uko na imani katika Kristo, angalia vile unavyo treat Kristo. Wakati umepata uzito na ugumu, unageukianga nini? Wakati mambo hayakuendei, mambo hayakuendei vizuri, what comes out of you? Siku moja mimi nilikuwa ninaendesha baisikeli yangu zamani, kama ningali na kabaisikeli yangu naendesha hivi na hivi pole pole, nimebeba mke wangu kuja tu pole pole, kwa sababu ya mawe mawe ya choge, tunateremka pole pole sana, maana baisikeli unajua mpaka uende pole pole. Hata kama ni gari bado unaenda tu pole pole, kwa sababu barabara ikiwa mbaya ni mbaya. Pikipiki peke yake ndio inaweza kimbia mahali pabaya, kwa sababu unatafuta tafuta hivi ukienda mbio. Mimi nasikia matusi, matusi, matusi inatoka mbele, matusi kubwa kubwa. Nikifika hapo napata ni watu wenye hata sitarajii wanaweza tukana, ati mtu amekasirika. Ukikasirika pepo zinatoka ndani yako. Unakumbuka juzi nikiwaambia, last Sunday I told you, uindakana hata kama uko na hasira namna gani, blessings ziwe nyepesi kutoka kwa mdomo yako. Uwe mwepesi kutamka maneno ya kubariki watoto wako, hata kama wamekusinya namna gani, ni wako. Watu ukilaani, faida utapata nini? Kizazi yako ndio inaharibika. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu umekasirika, unalaani mtoto yako. Ni mimi nakuuliza, wakati unalaani huyo mtoto yako kwa sababu ya hasira yako, kizazi ya nani inaharibika? Yako ama yake? Ni yako. Ni yako. Wale ambao mko na watoto wenye network yenye mlitarajia kushika, mnaweza elewa kile mimi nasema. Mlitarajia akuwe hivi na akakuwa hivi. You understand what I'm saying. You really understand. Kwa sababu inakuuma. Ulitarajia mtoto wako akuwe mtu ya maana, alafu ameenda tu amekuwa kitu ya ajabu. Si inakusumbua? So laana, unapolaani, chunga ukilaani, sasa hivi umekasirika kama Mkristo. Mkristo inatakana awe ni Mkristo ambaye Kristo anakaa ndani yake. Christ, Kristo mwenyewe anakaa ndani yake. Sio yeye ndiye anakaa ndani ya Kristo, Kristo ndiye anakaa ndani yake. Kwa hivyo kama Kristo ndiye anakaa ndani yako, inamaanisha kwamba hakuna nafasi, there's no chance ya kimwili yako kuinuka. Itatoka wapi ikiinuka? Kwa sababu Kristo ni muumbaji, is the creator, ni muumbaji. Na yeye pia anahifadhi vile vitu vyote ambavyo vimeumbwa kwa njia yake. Is the sustainer. He keeps us in his relation, and we can't do without Christ. Basi nimeona siku hizi usomi imekuwa mingi sana. Watu wamesoma sana. Watu wamesoma sana to an extent now they think wanaweza ku challenge hata Mungu. Mimi niko na watu wengi.